Watu waliofanya hili tukio walikuta serikali ipo. Wangekuwa wanajua kwamba serikali hii imefika, hata angekuwa mtu mmoja mtendaji, angewanyamazisha, angewasimamisha kwamba wasifanye tendo, wangeacha. Lakini kwa sababu walikuwa hawajui, hawaelewi maana ya uongozi kwamba unakomea wapi, ndio walilifanya hili jambo. Lakini kwa siku ya leo ninashukuru sana kututembelea na kutufikia, kutuondolea hofu. Kwa kweli tulikuwa na hofu tangia litokee hili jambo la tukio, wengine hatujaoga Mpaka leo. Kwanza kuchukua maji ni shida. Tunakuwa na hofu hata kwenda bafuni kwenda kuoga. Tuko hivyo hivyo tu. Kula hatuli kama alivyosema yule mama.
Mwenyekiti, mimi nikuombe pamoja na mtemi wangu, hakikisha hao watu unawatafuta kule walikokimbilia warudi. Hawa kina mama sasa hivi wanalala na baridi, lakini wanalala na baridi kwa ajili ya mambo mengine ya kipuuzi. Na mimi niliwaambia kwamba mwananchi yoyote hawezi akakamatwa na mimi niko hapa, kwa sababu mimi ni mwananchi wao na ni kiongozi wao. Wao wanahofu tu kwamba wamekuja kukamatwa. Sasa tuone sasa, kwa kuwa leo mmekusanyika hapa, tuone nani anayekamatwa. Mtu anayekamatwa ambaye amefanya kosa. Na watu mimi wanasema hivi, kuchukuliwa kupelekwa kituo cha polisi si kwamba eti umechukuliwa kwenda kufungwa. Kuna wakati mwingine unaenda kuchukuliwa maelezo. Unapokwenda kuchukuliwa maelezo unarudi. Mwenyekiti huyu hapa alikuwa amepelekwa, mbona amerudi? Mimi niwaombe ndugu zangu, watu wa kijiji cha Malembe, kuna wengine ambao wamejificha, wapo kwenye minyaa tu, wametusikiliza tu kwamba tunaongea nini. Mimi sioni sababu ya kuendelea kujificha, watu warudi nyumbani.
Sasa nyie mkiwaficha, mkiwakumbatia, na nyie mtapata shida. Msifiche wahalifu, ndio maana tunakuja kuambia hilo. Sisi ndio elimu yetu ya leo. Msifiche nini? Mhalifu. Mhalifu hata kama unaogopa kumtaja mbele ya hadhara, kuna simu siku hizi, bwana aliyefanya ile tukio ni fulani. Huyu ndio anayetuharibia hapa kijijini. Aliyechukua sheria mkono, jamani, wala msianze kuhangaika, si mtendaji. Mnamhangaisha paka mwenyekiti wa kijiji. Sawa? Wewe toka pembeni, wewe bwana aliyefanya. Kwani yale matukio kuna mtu anaafiki jamani matukio ya uhalifu? Kuna mtu anaafiki uhalifu? Kuna mtu anapenda yani mtu achukue sheria mkononi aanze kufanya matukio ambayo mwisho wa siku yanapelekea watu wengine wanapata madhara? Hakuna. Kwa hiyo tuwafichue hao wachache ambao wanaharibu sifa nzuri ya kijiji chetu. Kijiji chetu, taarifa nimepokea kutoka kwa mkaguzi kata kwamba hakina uhalifu, hakina uhalifu. Matukio yaliyotokea siku za nyuma ni machache sana, watu mko kwa amani, lakini kuna baadhi ya wachache ambao wanataka kuharibu sifa hichi kijiji. Hichi kijiji mko vizuri sana. Kama nilivyotangulia kusema pale awali, Wasukuma ni watu wazuri, mimi nakaa nao, mimi nishakaa sehemu nyingi tu. Sawa? Lakini kuna baadhi wanaingiza tabia mbaya ambazo sio ametoa wapi? Hizo tabia ndio tunataka tuzitoe. Katika wale wengi au wachache wanataka kuingiza tabia mbaya hizi za kuwachafua, au tuwataje, wala msiwakumbatie. Msije mkasema ni ndugu yangu. Mhalifu hana ndugu.